Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 86 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la mwaka 2016, naomba kutoa hoja kwamba muswada wa sheria ya huduma ya maji na usafi wa mazingira wa mwaka 2018, The Water Supply and Sanitation Bill 2018, pamoja na marekebisho yake sasa usomwe kwa mara ya pili na ya tatu na bunge lako tukufu lijadili na hatimaye lipitishe muswada huu kuwa sheria. Lengo la muswada huu ni kutungwa kwa sheria mpya ya huduma za maji na usafi wa mazingira ambayo itaweka utaratibu wa kisheria katika kusimamia utoaji wa huduma za maji safi na usafi wa mazingira nchini. Hususan, sheria hii italenga kufutwa kwa sheria za huduma ya maji na usafi wa mazingira sura 272 na sheria ya mamlaka ya maji safi na maji taka Dar es Salaam sura 273, hivyo kuwa na sheria moja itakayosimamia kikamilifu shughuli zote za utoaji wa huduma za maji na usafi wa mazingira katika ngazi mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria zinazotumika sasa zimeweka mifumo ya usimamizi wa utoaji wa huduma za maji na usafi wa mazingira katika ngazi zote, ikiwa ni pamoja na ngazi za watumiaji wa maji, ambapo baadhi ya miradi inayojengwa inakabidhiwa kwa vyombo hivyo ili kusimamia na kutoa huduma ya maji kwa wananchi. Hata hivyo, vyombo hivyo vinakabiliwa na changamoto za kiusimamizi na ukosefu wa wataalamu, hivyo kusababisha kukosekana kwa uendelevu wa miradi ya maji. Aidha, uzoefu na uchambuzi wa mazingira ya sasa utoaji wa huduma za maji nchini umeonyesha kuwa iko haja ya kuangalia upya mfumo wa utoaji wa huduma ya maji hapa nchini. Vile vile, uwepo wa sheria mbili zinazosimamia utoaji wa huduma zinazofanana kunaleta mkanganyiko katika usimamizi na utekelezaji wake, hususan katika kuandaa kanuni na miongozo ya utekelezaji wa sheria hizo. Nieleze mambo muhimu yaliyozingatiwa katika muswada huu. Mambo hayo ni pamoja na yafuatayo. Kwanza, kubainisha majukumu ya watendaji au wasimamizi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na majukumu ya waziri mwenye dhamana na serikali za mitaa, majukumu ya sekretarieti ya mkoa na majukumu ya mamlaka za serikali za mitaa. Pili, kuendelea kutambuliwa kwa mamlaka za maji na usafi wa mazingira ambazo zimeshaundwa na kuruhusu uanzishwaji wa mamlaka mpya za maji kadri ya mahitaji. Tatu, kuendelea kutambua na kuainisha majukumu ya mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji, yaani EWURA. Nne, kuainisha ushiriki wa jamii kwa kuruhusu uanzishwaji wa vyombo vya watumiaji maji, yaani Community Based Water Supply Organization, na kuainisha masharti mbalimbali yanayohusu uanzishwaji wake na masuala ya fedha. Tano, kuanzishwa kwa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini, yaani Rural Water Supply and Sanitation Agency RUWASA, ambao utasimamia miradi na utoaji wa huduma ya maji vijijini, ikiwemo uchimbaji wa visima na ujenzi wa mabwawa. Sita, kuendelea kutambuliwa kuanzishwa kwa mfuko wa taifa wa maji, yaani National Water Fund. Lengo la mfuko huu ni kutafuta fedha kwa ajili ya kusaidia uwekezaji katika miradi ya maji. Na saba, kuweka makosa na adhabu chini ya sheria hii, masharti ya ujumla na masharti ya mpito. Mheshimiwa Spika, ni matarajio yetu kuwa kutungwa na kutekelezwa kwa sheria mpya ya huduma ya maji na usafi wa mazingira kutaimarisha mfumo wa utoaji wa huduma za maji na usafi wa mazingira nchini. Baadhi ya matokeo tarajiwa katika kutungwa kwa sheria hii ni kama ifuatavyo. Kwanza, kuongeza kwa ufanisi na uwajibikaji katika utoaji wa huduma, kwani wataalamu wote wa maji ndani ya serikali watawajibika kwa wizara yenye dhamana ya maji. Marikwa kwa ujenzi, usimamizi na uendeshaji wa miradi ya maji kufuatia kuundwa kwa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini, yani RUWASA. Tatu, uendelevu wa miradi ya maji vijijini kutokana na kuboreshwa kwa muundo na usimamizi wa vyombo vya watumiaji maji. Nne, kuweko kwa uendelevu wa huduma za maji nchini, hivyo kuchochea utendaji katika sekta nyingine na kuongeza mchango wa sekta ya maji katika ukuaji wa uchumi.
Na tano, kuwa na sheria moja ya kusimamia sekta ya usambazaji wa maji na hivyo kurahisisha uratibu na usimamizi wa sekta hiyo. Sehemu ya kwanza ya muswada huu inahusu mambo ya utangulizi, yaani jina na tarehe ya kuanza kutumika kwa sheria inayopendekezwa, ufafanuzi wa maneno na misamiati iliyotumika katika sheria inayopendekezwa. Sehemu ya pili ya muswada inahusu malengo na kanuni za sheria inayopendekezwa. Miongoni mwa kanuni hizo ni kuweka mazingira mazuri na vivutio, yaani motisha, kwenye utoaji wa huduma ya uhakika, endelevu na nafuu ya maji na usafi wa mazingira. Sehemu ya tatu inaeleza mambo ya utawala na mfumo wa kitaasisi. Inaeleza bayana majukumu na kazi za waziri wa maji, waziri wa serikali za mitaa, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Sehemu ya nne inaeleza uundaji wa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira. Inapendekeza utaratibu wa kuunda mamlaka za maji na usafi wa mazingira, muundo wake na hadhi yake kisheria, pamoja na kazi na majukumu yake. Sehemu ya tano inaeleza masuala yanayohusiana na fedha za mamlaka za maji na usafi wa mazingira, ambapo ni pamoja na kueleza vyanzo vya fedha, ukaguzi wa hesabu na taarifa za mwaka. Sehemu ya sita ya mswada inaeleza majukumu na kazi za mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji, yaani EWURA. Sehemu ya saba inapendekeza uanzishwaji wa vyombo vya watumiaji maji, yaani Community Based Water Supply Organizations, katika utoaji wa huduma za maji. Sehemu ya nane ya mswada inaeleza mambo ya fedha kwenye vyombo vya watumiaji maji vinavyotoa huduma za maji. Hii ni pamoja na kuainisha vyanzo vya fedha na misaada ya fedha. Sehemu ya tisa inapendekeza uangalizi na udhibiti wa vyombo vya watumiaji maji kwenye utoaji wa huduma za maji. Sehemu ya 10 ya mswada inapendekeza uanzishwaji wa wakala wa maji vijijini, yani Rural Water Supply and Sanitation Agency, yani RUWASA, pamoja na kazi zake. Sehemu ya 10 na 11 inapendekeza uwepo wa kanuni za wadau wanaojihusisha na kazi za utoaji wa huduma za maji na usafi wa mazingira. Sehemu ya 12 inapendekeza uanzishwaji wa mfuko wa taifa wa maji. Sehemu ya 13 inapendekeza makosa ya jinai na adhabu zake chini ya sheria inayopendekezwa. Sehemu ya 14 inaeleza mambo ya ujumla yakiwemo mamlaka waziri kutunga kanuni chini ya sheria hii, kesi za madai dhidi ya mamlaka za maji pamoja na upatikanaji wa baadhi ya wajumbe wa bodi kwa njia ya ushindani. Sehemu ya 15 inaeleza mambo ya mpito ambapo ni pamoja na kufuta sheria huduma za maji na usafi wa mazingira namba 12 ya mwaka 2009 ya sura ya 272 na sheria ya mamlaka ya maji safi na maji taka Dar es Salaam namba 20 ya mwaka 2001 sura 273. Kwa heshima kubwa ninaomba waheshimiwa wabunge wajadili mswada huu na kuridhia na hatimaye kupitishwa kuwa sheria ya huduma za maji na usafi wa mazingira ya mwaka 2019, yani the Water Supply and Sanitation Act 2019.